Wow. Karibu sana Gawaza Brain. Tupo Tabata Mwananchi, ndo ofisi inakopatikana kwa sasa. So leo hii tuna video mpya, na baada ya kukaa kimya kwa kipindi kirefu, leo bwana, nataka nitengeneze hand wash sanitizer. Hand sanitizer kwa ajili ya kuua bakteria mikononi, katika ngozi, whatever the case. So mimi leo nitakufanyia vipimo na kanuni jinsi ya kuchanganya na malighafi zinazotumika katika kutengeneza hand sanitizer. So katika video hii tutajadili gel sanitizer ambayo ni zipo sanitizer za aina nyingi, lakini kuna aina mbili maarufu. Kuna zile za spray ambazo zinakuwa ni za liquid kwa kawaida na kuna gel sanitizer. Hizo kanuni ulizoziona hapo ni ya mwanzo ni ya spray sanitizer, ile ambayo ni is very, very simple liquid. Katika utengenezaji wa hand gel sanitizer kuna vifaa vinavyotumika, na katika video hii ya kwanza tutajadiliana na vitu vichache sana. Kwanza kabisa kuna tea, hii unayoiona ni tea, na namba mbili kuna glycerin, alafu kuna alcohol, namba tatu kuna carbomer ambayo ndio inafanya kutengeneza gel, na vile vile kuna ethanol au IPA, alafu vile vile kuna distilled water au maji ya kawaida na vitu vingine. So hivyo vitu vyote unaweza ukachukua karatasi na kalamu ukaviandika kama nilivyovitaja hapo, kairudia hii video mara nyingi nyingi. Na huu video ya kwanza inaonyesha jinsi nilivyokuwa naandaa carbomer. Nilichukua maji nikaweka ndani ya bakuli langu, baadaye nikatia carbomer kiasi fulani. Kiasi gani nitakufahamisha mbele. Na baadaye nikaona ikaja kuwa hivi. So ukisha kuona imekuwa hivyo, nazidisha kiwango cha kuendelea kukoroga mpaka itokee gel ambayo itakuwa na layer moja, yani uniform layer of liquid, na hapo utakuwa umeshaweza kuiandaa carbomer. Carbomer ndio inayofanya sanitizer kuwa aina ya gel. Video hii inaendelea namba mbili yake. So kwa kujifunza zaidi, kupata vipimo kamili, jinsi ya kuchanganya, jinsi ya kutengeneza, tembelea kupitia Instagram yangu ya Gawaza Brain, kupitia YouTube channel yangu Gawaza Brain, na kuna kopi ya kitabu kinauzwa shilingi 6,000. So ndani ya kopi hii ndugu yangu unaweza kupata vipimo, kanuni ya utengenezaji, whatever. Mimi sitakutajia kila kitu, nitakutajia tu jinsi ya kuchanganya changanya, lakini vipimo utabidi uvilipie kwa sababu kuandaa video ni gharama, kwa kupublish video YouTube ni gharama. So ili gharama hizo ziende vizuri, natakiwa mtu alipie kopi ya kitabu hii. Don't miss namba 2 ya video hii inaendelea. This is Gawaza Brain. Mimi naitwa Mohamed Gawaza. Thank you.